Ebana, baada ya msanii Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi Classic Baby baada ya kufikisha viewers milioni 1 kutokana na nyimbo yake ya Te Amo ambayo amemshirikisha Messias Maricoa kutoka nchini Mozambiki, amepost kwenye akaunti yake ya Instagram huku akiandika hivi, ameandika Rayvanny YouTube mwaka viewers, huku akiendelea kuandika anatokea Tukuyu Mbeya, lakini shule ambayo ameisoma ni Wasafi Primary School. Hiki ndicho ambacho amekiandika Rayvanny kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kufikisha viewers milioni 1 kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini baada ya Rayvanny Vanny Boy kuandika hicho ambacho amekifanya, huku Babu Tale naye akawa ame screenshot picha ambayo Rayvanny ameipost kwenye akaunti yake ya Instagram, na yeye akawa amepost kwenye akaunti yake Babu Tale. Babu Tale baada ya kupost hiyo picha akawa ameandika maneno haya kwamba hizi vitu zinapatikana Usafini tu, usipepese macho yako. Hichi ndo ambacho amekiandika Babu Tale kwamba hii inaonyesha Wasafi wanaendelea kufanya kile ambacho wanakiamini wao ni kizuri, na hichi ndicho ambacho kimetrend baada ya ngoma ya Te Amo ambayo inapatikana kwenye EP ya Flowers ya kwake Rayvanny. Ndo Rayvanny ameamua kufanya hivyo baada ya kuachia hiyo ngoma haina muda mrefu na kufikisha viewers milioni 1. Lakini swali la kujiuliza, wakati Rayvanny ametuandikia hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram, nikukumbushe tu kwamba kwa hivi karibuni Rayvanny ameonekana kusuasua pale ambapo akiachia nyimbo, nyimbo zinaonekana zinashindwa kusogea. Sijajua tatizo ni nini, lakini hichi ambacho amekiandika leo Rayvanny inaonekana wazi kwamba amefurahishwa na mapokezi ambayo mashabiki wake wanampa. Rayvanny wakati anachia nyimbo ya I Love You audio ilikaa miezi 3 ndipo akafikisha viewers 200,000. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya Rayvanny inadhihirisha kwamba kuna tatizo ambalo msanii huyu kutokea Wasafi kwamba ana shida, maana hichi ambacho amekifanya ni celebration ya kuonyesha kwamba anawashukuru mashabiki wake na kumpa sapoti nyingi. Wakati Rayvanny yeye amepost kwenye akaunti yake ya Instagram hiyo picha ambayo amepata viewers milioni 1, bosi wake Diamond Platnumz akacomment na kusema msiwe, huku akawa ameweka emoji. Sasa hii msiwe tafsiri yake ni nini? Inaonekana kama vile ni tusi fulani hivi, sijasema mimi, lakini kwa mujibu wa watu wakiendelea kujaji kwamba hicho ambacho amekicomment Diamond Platnumz kama vile amesonya fulani au kama tusi fulani, baada ya msanii wake Rayvanny kuandika hayo maneno kwamba anajiita Rayvanny YouTube mwaka viewers, anatokea Tukuyu Mbeya, na shule ambayo ameisoma ndio hiyo Wasafi Primary School. Kwa baada ya Diamond yeye kucomment hivyo, inaonyesha kama vile ni tusi fulani hivi au kama vile ni kejeli fulani hivi ambayo ameonyesha, lakini sio kejeli, amemsupport msanii wake kutokana na mapokezi ambayo ameyapata baada ya kufikisha viewers milioni 1. Na hii inaonekana kwamba Rayvanny siku si nyingi amefikisha hao viewers, lakini ukikumbuka matukio ambayo Rayvanny ameyafanya nyuma, alikuwa anaonekana kusuasua kwenye kuwapata viewers. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho msanii Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi Classic Baby amekifanya. Lakini baada ya Rayvanny kufanya hichi ambacho amekifanya, mashabiki wamezua gumzo mitandaoni na kusema kwamba hii inaonekana kama ni fumbo kwa msanii fulani hivi, kwa sababu baada ya Rayvanny kufanya hichi ambacho amekifanya, mashabiki wengi na Watanzania wengi wakawa wamejaji, inaonekana kama kuna dongo wanampa msanii fulani hivi, huku mashabiki wakaja juu na kusema kwamba ambacho amekifanya Rayvanny hakikuwa sawa, kwa sababu Rayvanny ambacho amekifanya yeye ni jambo la kitoto, maana hichi ambacho amekifanya yeye alitakiwa afanye msanii mdogo, lakini sio yeye, na kwa level ambayo amefikia Rayvanny hakutakiwa kufanya hichi ambacho amekifanya. Wakati Mashabiki wakisema hivyo, wengine wakawa wamekuja juu na kusema kwamba Rayvanny ye, kuna vitu vingi vya kufanya kuliko hicho ambacho umekifanya wewe. Hicho ambacho umekifanya wewe inaonekana ni ulimbukeni, alafu isitoshe wewe ni msanii mkubwa na unaheshimika nchini Tanzania. Ambacho umekifanya wewe ulitakiwa uende hata kwa watoto yatima hivi, kama unawapa zawadi, alafu ndo upost kwenye akaunti yako, ili na sisi wengine tuku appreciate kwamba wewe ni msanii ambaye unafanya vitu vizuri. Wakati watu wakiendelea kusema hayo, wengine wakawa wamesema kwa nini asingefanya kama kile ambacho amekifanya msanii Harmonize baada ya kuadhimisha siku ya funga mwaka, kile ambacho alikifanya Tandahimba baada ya kuwapa watu nguo tokea ameanza kufanya mziki. Harmonize akawa amerudi nyumbani na kuwafariji mashabiki kutokana na mziki wake na support ambayo wanampa. Kwa hiyo mashabiki wakawa wamesema hichi ambacho amekifanya Rayvanny bora hata kile ambacho amekifanya Harmonize aka Konde Boy kwa kutoa misaada na kurudisha heshima kwa wanajamii. Kwa hiyo wakati wengi wakiendelea kusema hayo, huku mashabiki wa Rayvanny wakiendelea kusema kwamba hichi ambacho amekifanya Rayvanny sisi tunaona tuko sawa. Kwa hiyo kwamba kuna maneno ya chini chini yakiwa yanaendelea, baadhi ya watu wakisema kwamba kile ambacho amekifanya Rayvanny ni ulimbukeni, lakini wengine wakisema kwamba kile ambacho amekifanya Rayvanny ni sawa kwa sababu akaunti ni ya kwake, bando ni la kwake. Kwa hiyo sisi hatuoni shida kama ameamua kufanya hivyo, basi na sisi mashabiki wake tunamsupport. Lakini wengine wakisema kwamba hicho ambacho amekifanya ni utoto, kwa sababu kuna vitu vingi vipo vya kufanya, lakini sio hicho ambacho yeye amekifanya. Kwani kufikisha viewers milioni 1 ni nini? Je, kama angefikisha viewers milioni 5 tokea ameachia hiyo ngoma yake angeandika kitu gani? Lakini kufikisha viewers milioni 1 ndiyo ajinadi na kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, sisi tunaona ni ushamba na tunaona kwamba wasanii ambao wanatokea Wasafi ni washamba. Lakini wakati baadhi ya watu wakiendelea kuyasema hayo, wengine wakawa wamezua ya kwao na kusema kwamba kwanza nyimbo ya Te Amo ni nyimbo kali sana, lakini video mbona kama amekopi hivi, huku wengine wakiendelea kuperuzi na kusema kwamba location ambayo ameitumia msanii Rayvanny Vanny Boy ndiyo ambayo aliitumia Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya The One, na baadhi ya mbwembwe ambazo amezifanya Rayvanny Vanny Boy kwenye nyimbo ya Te Amo ambayo amemshirikisha Matias Marikoa kutoka Mozambiki ndiyo mbwembwe ambazo Diamond Platnumz amezifanya. Nikukumbushe tu kwamba wakati Rayvanny yupo kwenye maji akiwa amekaa kwenye ile kama ngalawa fulani hivi, kuna maua ambayo ameyaweka Rayvanny, lakini pia kwenye maji Rayvanny pia aliyaweka maua kama makopakopa fulani hivi, ni maua mekundu ikiwa inaadhirisha ni upendo. Lakini pia Diamond Platnumz naye kwenye nyimbo yake ya The One alifanya hivyo hivyo, aliweka maua, lakini pia alikuwa anaonekana yupo kwenye kama ngalawa hivi huku akiimba wimbo wake. Lakini location ambayo ameitumia Rayvanny Vanny Boy pale alipokaa kama kwenye ngazi fulani hivi, ndivyo Simba Diamond Platnumz alifanya hivyo kwenye nyimbo yake ya The One. Sasa baadhi ya maneno yakiwa yanaendelea kusambaa mitandaoni, watu wakiona kwamba ni ushamba ambao Rayvanny ameufanya, lakini wengine wakimsupport kwa kile ambacho amekifanya, watu wanaona sawa, huku maneno yakiwa yanaendelea, wengine wakawa wanasema kwamba hawaoni jamaa wa upande wa pili jinsi ambavyo anafanya. Kwanza yuko jeshi la mtu mmoja na anafanya mambo yake wala hataki shida. Pia wengine wakawa wameendelea kunadi wakisema kwamba hawamuoni Harmonize wakati amechia ngoma yake ya Hujanikomoa ndani ya siku 3 amepata viewers 500,000. Umeona eh? Lakini yeye Rayvanny alichofanya, ameachia nyimbo yake, amefikisha viewers milioni 1, ameanza kupost kwenye akaunti yake ya Instagram akijinadi. Watu wengi wakaendelea kusema kwamba Rayvanny au Wasafi Classic Baby wanaonekana kufeli kwenye mziki wao na wanaonekana sasa hivi ni wasanii ambao wanaimba mafumbo. Maana wengi wakaendelea kukumbusha kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz juzi alipopost picha na kuandika hashtag ya nitakukera zaidi. Wengi wakawa wanaendelea kusema kwamba Wasafi Wanaonekana ni watu ambao mziki wao una mafumbo. Hizi ndiyo chokochoko ambazo zinaendelea